Peter na Francisca, pongezi sana. Mumeambiwa mashauri mema na vile na wajua mtaishi vizuri. Na mama mpishi wangu hapa ananiangalia vizuri, na ninaona mama kuna wakati alikuwa anaita vijana wake na wakuta huko wanaosha nyumba. Nikajiuliza hawa vijana, vijana wazima wanaitwa na mama yao wanakuja wanaosha nyumba. Sasa nikasema hawa ni vijana wamelelewa vizuri. Kwa hivyo Francisca, umepata bwana wa maajabu mzuri. Kwa hivyo muangalie vizuri, Umlinde vizuri, umpikie vizuri. Na nimeshangaa, nimeona ile moves za dance anafanya hapa kali kali, kana mtakuwa mna dance sana kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo Peter, Francisca nimekuwa nikimuona kwa kwaya, nimeshangaa leo amekuwa mkubwa. Nilikuwa namuona akiwa mdogo, lakini naona leo amekuwa mkubwa. Kana unamwangalia vizuri. So uendelee kumkuza vizuri na tuna hakika kwamba Mungu atawabariki. Wazazi, asanteni sana. Wazazi, asante sana. Mungu awabariki na hawa wako sawa hapa. Sawa sawa. Wanakwaya, asanteni sana. Naona wanakwaya mnafunga ndoa kila wakati hapa. Mama Father amefunga ndoa juzi. Secretary amefunga ndoa juzi. Na sasa ndio huyo Francisca ni wa kwaya ama simuonangi hapa. Kwa hivyo kwaya yetu iko sawa sawa. Kwa hivyo asanteni. Now Mr. Chris, chairman wa CMA, simama. Ndio huyo CMA member mpya. Umepata mwingine sawa sawa. Na mama Mbili sijui ako wapi. Mama Mbili, onangi anasi. Yule mama Mrs. Huyo. Sawa sawa. Usianze kusema wewe ni msichana mdogo, wewe ni wa CWA, sawa sawa. Kwa hivyo ingie CWA na mambo yako itakuwa sawa sawa. Mumepewa mashauri mengi, langu tu ni kuwahimiza muishi maisha ya sakramenti, kitubio na sakramenti ya Ekaristi, na muweze kusali pamoja. Na leo mmefunga ndoa siku nzuri ya Mama Maria alipoenda kumtembelea Elizabeth, na akatuonyesha charity yake, unyenyekevu wake, na tunaona kwamba alimpeleka Kristo pahali alipoenda. Kwa hivyo nyinyi kama wanandoa vile vile mumpeleke Kristo kila mahali ambapo mnapoenda, na hasa katika nyumba yenu na hasa kwa watoto wenu. Muwafundishe kumpenda Mungu na kuwaonyesha njia ambayo inastahili. Mkitindikiwa vile mmeambiwa, na leo ndio sababu nimevaa makusudi Mama Bikira Maria na hata kofia. Huyu mama atawasaidia. Kwa hivyo msali, ikiwezekana msali rozari kila siku pamoja, hata kama hamtaweza msali tu Salamu Maria 3 asubuhi na jioni. Kama hamtaweza rozari, msali kwa Mama Maria, na nina uhakika kwamba mama atawaongoza vizuri. Najua mtapewa mashauri mengi kule nje, na Vicar General kuna kitu aliniambia siku moja. Kuna siku nilifungisha ndoa hapa, alafu watu wakaenda pale uwanjani, MC akasema kuna kitu bishop amesahau kanisani, bibi harusi, no, bwana harusi kumbusu bibi harusi. Ati bishop alisahau kanisani. Na Vicar General akasema hiyo ni tabia mbaya mbele ya watoto, hamwezi mkapiga kisi mbele ya watoto, sawa sawa, hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo MC, hakuna hiyo mambo pale nje, sawa sawa, hiyo waende wafanye kwa honeymoon. Tuko pamoja? Mrs. Mugambi, sio ni sawa? Walisema ati bishop amesahau ati kuambia wabusunu hapa. Hiyo sio liturgical, sawa sawa. Hiyo ni mambo ya kando MC, kwa hivyo usituletee mambo mengi, sawa sawa. Kwa hivyo Lakini umwambie Peter dance, hizo moves nimeona hapa, huyu ni mkali. Kwa hivyo muendelee kudance na hiyo maisha iendelee namna hiyo. Kwa hivyo asanteni sana. Wageni tunawapenda. Father Vincent, karibuni tena na tena. Wale wageni wamekuja Garissa ni kuzuri, mkijisikia kukaa kwa wiki moja, tafadhali mkae, sisi hatuna shida, nitalipa. Kwa hivyo muwe mnakuja mara kwa mara. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Nadhani mumeelezwa, sijui MC tukitoka hapa wanaenda wapi? Mumeelezwa? Kuna MC wa hii the next part, kuna MC atueleze nini itatendeka baada ya mambo ya picha. Ni sawa,